Asifiwe. Na kabla hatujaingia kwenye maombi, unakumbuka ninazungumza juu ya namna mapito ya zamani yanavyozuia watu kuishi leo. Na nimezungumza juu ya mapito ni nini, na nikazungumza kwa nini Mungu anataka tuishi sasa, ya kwamba sasa yako inaokoa jana iliyopotea, lakini inaendelea kuponya unakoelekea. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mwingine kama Mungu atatupa huko tunakoelekea kufundisha kuanzia kesho na kuendelea, tafundisha vitu vingine vinavyoonyesha ya kwamba tuna mwelekeo gani, maana nilikuwa sijamaliza namna mapito mabaya yanavyounda mfumo nje ya Mungu. Nilisema vitu viwili tu. Nilisema jambo la kwanza ni ibada. Ibada nje ya Mungu, na jambo la pili nikasema inazalisha roho za ukengeufu. Roho za nini? Za ukengeufu. Na roho ya Yezebeli inapata nguvu ya kusimama na kutahamia eneo. Kwa hiyo siku ya leo tunaingia kwenye toba kwa ajili ya mambo matano ambayo ni madhara yanayotokana na mapito ya watangulizi katika maeneo mbalimbali na wewe mwenyewe. Alafu nitazungumza na tutatubu tena pia kwa ajili ya mapito yanavyounda mifumo iliyoundwa na mapito kwenye maisha. Na nikuombe utumie ufunguo wa damu. Yamesema ninatumia ufunguo wa damu. Unajua kwa nini tunatumia ufunguo wa damu ya Yesu? Maana yake tulipewa uhalali lakini tukaacha uhalali. Na lazima uondoe uhalali ili uweze kuwa na uhalali. Usipoondoa uhalali huwezi kuwa na uhalali. Uhalali ni baada ya kuondoa kile ambacho kilikunyima uhalali. Ili uwe na uhalali wa kukemea ni lazima uende kwenye toba. Jamani, haleluya. Yaani kama hakuna toba huwezi kuwa na uhalali. Ni hivi, baada ya anguko mwanadamu anapokwenda mbele za Mungu, Mungu hamuoni mwanadamu, anaiona damu ya mwanae. Na kinacholeta damu ya mwanae juu ya mtu ni toba. Ndio maana Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu. Tuko pamoja? Nao wakamshinda kwa damu. Maana yake kuna vita kati ya mwanadamu na wewe inayohitaji ushindi. Na ushindi unaokushindia sio jina. Maana wale watoto wa Skewa walitumia nini? Jina. Walikuwa hawana uhalali wa kulitumia. Kwa hiyo wakararuliwa. Jamani, haleluya. Kwa hiyo unapokosa uhalali kwa sababu ulipewa uhalali ukauacha, yani ulipewa jina ukaliacha jina ukarudi tena kwenye mambo ya dhambi, umekosa nguvu ya kutumia jina. Unatumia damu ili upate nguvu ya kutumia jina. Jamani, haleluya. Mmenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo usitumie jina wakati una uhalali. Tumia damu ikupe uhalali wa kutumia jina. Yaani huwezi kusimama mbele za Mungu baada ya kupewa, ulipewa uhalali ukakataa uhalali. Na ndio maana pale kwenye Ufunuo 12:11 anasema nao wakamshinda kwa damu. Tuseme wote, nao wakamshinda kwa damu. Kwa hiyo kuna vita, kinachoshinda ni vita. Sawa sawa? Jamani, sawa sawa. Kuna vita kati ya nani? Kati ya wewe na kilichokunyang'anya uhalali. Na Isaya 49:24 anasemaje?
Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka?
Huwezi kuingizwa hatiani kama hujapatikana na nini? Na hatia. Tuko pamoja? Kwa hiyo ukiona unakamatwa au unateseka, kuna uhalali. Shughulikia uhalali uondoke ili uwe huru kutumia jina. Jina unalitumia baada ya kuwa na uhalali.
Usipokuwa na uhalali, kufungwa ni kwa kawaida. Jamani, haleluya. Na nilikueleza madhara yanayotokana, nikakueleza na kufungwa na vitu vya namna hiyo. Na fungua tena Hesabu 35 mstari wa 33 na 34.
Hivi hamtatia unajisi nchi ambayo mwakaa, kwa kuwa damu huitia nchi unajisi, wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya damu iliyomwagwa ndani yake, isipokuwa ni damu ya huyo aliyeimwaga. Kwa hiyo msiitie unajisi nchi mwikaayo, ambaye naketi nami kati yake, kwa kuwa mimi ni Bwana nakaa kati ya wana wa Israeli.
Maana yake kama kuna damu inahitaji nini? Damu. Tuko pamoja? Na anaposema hakuna sadaka itoshayo isipokuwa ni damu ya huyo aliyemwaga damu, ina maana ni wewe unamwaga damu. Kaini alikuwa mzaliwa wangapi? Alimwaga nini? Na Yesu ni mzaliwa wangapi? Amemwaga nini? Aha. Kwenye kitabu cha Waebrania unakutana na damu ngapi? Damu mbili. Ya nani na ya nani? Ya Abili na ya Yesu. Kaini alimwaga damu ya Abili. Sasa sitoki kutoka, rudi kule nilikotoka. Fahamu hivi, baraka ya kwanza, hebu sema baraka ya kwanza iliondolewa. Kwa hiyo aliyemwaga damu ni mzaliwa wa aha. Na Misri nani walikufa? Wazaliwa wa kwanza. Kwa kufa wazaliwa wa kwanza Misri, taifa la Mungu likatoka. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kwa hiyo Kaini alimwaga damu kama mzaliwa wa kwanza, Yesu anamwaga damu kama mzaliwa wa kwanza. Kila kilichotokana na Kaini chochote, damu ya Kaini iliyomwagika ya Abili, lazima ije damu kuondoa damu. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo ndio maana Yesu amemwaga damu kuondoa damu ya Kaini aliyomwaga, ili damu ya Yesu inenayo mema kuliko damu ya Abili. Lazima zikutane damu na damu ili upate uhalali wa kutumia jina. Kwa hiyo nimekupa hivyo vitu vyote, singevizungumza ni kwa sababu tunaingia kwenye maombi. Usije ukafanya kosa la kutumia jina wakati una uhalali. Hata kwenye familia, kama unataka kupita vizuri, toba ni mlango wa kuhusika na eneo lilotubiwa. Mungu anatumiaga toba kama mlango wake wa kuhusika na familia, wa kuhusika na ndoa, wa kuhusika na madhara ya kila aina, kwa sababu ulipopewa uhalali uliuacha uhalali. Kwa hiyo huna tena namna ya kutumia jina. Ukitumia jina, mizimu na wachawi wanajua wewe huna uhalali. Badala ya kushinda unashindwa. Jamani, haleluya. Twende kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sasa 19 mstari ule wa 13. Maana pale ni wale walipokemea, alafu wanaambiwaje?
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuweko wana saba wa mtu mmoja, Skewa Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu.
Sikiliza, Yesu namjua na Paulo namfahamu,
na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani?
Hivi mnanielewa? Yaani wajamaa wamekuja kwenye mkutano kama huu na semina, wanasema toka kwa jina la Yesu. Hapa anasema wewe kwenye vikao vyetu vya mizimu wewe ni mwenye wapi? Alafu unanikemea leo. Yesu tunayemtaja tunamjua na Paulo tunamfahamu. Wewe ni nani?
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hadi ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Hofu ikawaangukia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa.
Pepo linajua una uhalali, mizimu inajua una uhalali gani wa kunikemea. Ndio maana mara nyingi ukienda kwenye mikutano unaongozwa cha kusema. Unaweza ukasema vibaya ukararuliwa. Haleluya. Jamani, haleluya.
Simama tuingie kwenye maombi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii. Ninajua madhabahu hii ina majibu ya watu hawa na sio mtu yoyote. Nami nakuinua na kutukuza sababu mbingu zinahusika na ardhi ya eneo na madhabahu hii. Ninakuinua wewe Mungu kwa sababu hakuna miungu inayoweza kupigana juu yako, wala falme wala mamlaka wala roho zozote za Yezebeli na madhabahu zake. Mungu ulishashinda, na wewe tunaamini unashinda leo. Kila pito lililokamata mtu yoyote aliyoko hapa, na kuomba kwa nguvu yako na damu yako kama kuhani wa zamu ya madhabahu hii kwa kipindi hiki na majira haya ya majilio, Baba, ukajitwalie sifa jioni hii. Kila ambaye ameshikiliwa na pito linalomzuia asiishi leo, ninaomba siku hii ya tarehe hii ya 4 ya mwezi wa 12 iwe historia kwenye maisha ya kila mtu aliyeko hapa, katika jina la Yesu Kristo. Wewe inua mkono wako kwa ibada hii, sema Bwana Yesu, niko mbele yako jioni hii ya leo. Asante kwa sababu unanifahamu tangu kutungwa mimba na tangu kizazi cha kwanza na cha pili na cha tatu na cha nne. Baba wa rehema, unafahamu mapito tuliyopitia kwenye kizazi nilichozaliwa na familia niliyozaliwa, kizazi cha kwanza na cha pili na cha tatu na cha nne. E Mungu wa rehema, baada ya anguko la mwanadamu, kila nilichopata kilipatikana nje ya bustani, lakini kwa ajili ya neema yako na rehema zako na uaminifu wako wa kumtafuta mwanadamu ili kumrejesha kwenye bustani kwa namna yako ya kimbingu, ulimleta mwanao Yesu Kristo ambaye alimwaga damu kwa ajili ya ulimwengu na kwa ajili yangu na kwa ajili ya kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne cha waliokuchukiza wewe. Unafahamu mapito yaliyonishikilia na madhara yaliyotokana na mapito hayo ambayo yamenishikilia, yanayotokana na watangulizi waliotengeneza madhabahu za kifamilia, za kiukoo, za eneo, za nchi, za wilaya na kila mahali walikopita wanadamu wakashikiliwa na hayo mapito yakazuia wasiishi leo. Ninasimama jioni ya leo, ninasimama jioni ya leo juu ya damu yako, damu ya Yesu inayoleta ushindi juu ya miungu na juu ya mifumo na juu ya madhabahu na juu ya roho za ibada zilizoinuliwa kwa sababu ya mapito. Ninasimama juu ya neno lako la Ufunuo mlango wa 12 mstari wa 11 linalosema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Nami nasimama juu ya neno hili, juu ya baba yangu, juu ya mama yangu na mapito yote waliopita tangu kutungwa mimba kwenye maisha yangu. Baba wa rehema, umesema mwenyewe katika Ayubu 15:35, tumbo nilitungwa mimba ya madhara, Tumbo likatengeneza udanganyifu, nikazaliwa katika hali ya uovu. Ewe tumbo la uzao uliyeachilia madhara juu ya mama yangu, juu ya baba yangu, kizazi cha kwanza mpaka cha nne, e Mungu wa rehema, ninaiita damu yako juu ya baba yangu, juu ya mama yangu, na lile tumbo lililotengeneza madhara juu ya maisha yangu, madhara ya magonjwa, madhara ya mateso, madhara ya manyanyaso, madhara ya kukataliwa, madhara ya magonjwa, madhara ya kukosa afya, madhara ya balaa na kukataliwa katika kila eneo. Inaiachilia damu ya Yesu, inaiachilia damu ya Yesu, inaiachilia damu ya Yesu juu ya tumbo la uzao ambalo limeshikiliwa na miungu ya familia na uchawi na roho ya mizimu. Ewe roho ya mapito ya kuzaliwa kwangu, kwa damu ya Yesu achia nafsi yangu. Damu ya Yesu ifanye vita na kila madhabahu ya mapito ya familia yaliyonishikilia, roho za asili, roho za balaa, roho ya mizimu ya familia niliyokabidhiwa kwenye hiyo madhabahu. Achia nafsi yangu, achia maisha yangu, achia mawazo yangu, achia maamuzi yangu, achia uchumi wangu, achia nafasi yangu kwa damu ya Yesu. Ndio kwenye uzao wa baba na mama naona nafasi za watu zinachukuliwa. Naona nafasi, naona nafasi kwa damu ya Yesu. Achia nafasi yake, achia nafasi yake, achia nafasi yake, achia nafasi yake unayokamata wewe, uliyekamata nafasi yake. Sikia moto mzimu uliyechukua nafasi yake, unayemtesa, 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 kushikilia nafasi yake, nafasi yake, nafasi yake katika ulimwengu wa roho, na kila kilichochukuliwa, nyota yake, nyota yake, uchumi wake, huduma yake ilikokamatwa kwenye ulimwengu wa roho, lililotokana na tumbo la uzao, la uzao na viuno vya baba yako, kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia haraka, achia, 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 achia haraka, achia, achia. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita. Nimesema inua mkono, asiwepo mtu yoyote aliyefungua macho hapa zaidi ya kuinua mkono juu. Riko sakarapashaka rakakapasaka rapasaka. Haya, achia, mwachie nafasi yake, rudisha nafasi yake, rudisha nafasi yake. Kuna watu wamenyang'anywa nafasi zao na tumbo la baba yao linanyang'anya nafasi. Ondoka, achia nafasi yake, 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 nafasi uliyoshikilia. Ndio maana unaishi maisha ya watu wengine, unaishi maisha ambayo sio ya kwako, unabeba magonjwa usiku na mchana. Mwache tu hapa, mwache tu hapa, tutaendelea na maombi. Achia nafasi yake, achia nafasi yake, achia nafasi yake, achia nafasi yake. Napambana kwanza na nafasi za watu zilizoibiwa, nakamata nafasi za watu zilizoibiwa. Kuna watu wameachiliwa magonjwa, kuna watu wameachiliwa mateso, kuna watu wameachiliwa mateso, kuna watu wameachiliwa mateso. Kwa damu ya Yesu, achia. Ndio, kuna nafasi imeshikiliwa. Kuna nafasi imeshikiliwa. Kila akienda mahali nafasi yake imechukuliwa na mtu mwingine. Kila akifanya kitu nafasi yake imechukuliwa. Hata kama ni kazi, nafasi yake inachukuliwa na mtu mwingine. Na hiyo ilikamatwa kwenye tumbo. Hiyo ilichukuliwa tumboni. Hiyo ilichukuliwa tumboni. Hiyo ilichukuliwa tumboni. Achia, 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 achia. Achia nafasi yake, achia nafasi yake. Achia nafasi yake. Achia nafasi yake. Achia nafasi yake. Baba yako achie, mama yako achie. Hiyo nafasi imepewa na mama alitamka maneno akakukamata. Rapo shaka pasaka.
Ndio, achilia nafasi, achilia damu kwenye nafasi, achilia damu kwenye nafasi. Achilia damu kwenye nafasi. Achilia damu kwenye nafasi yako. Achilia damu kwenye nafasi yako. Achilia damu kwenye nafasi yako. Achilia damu ya ukombozi kwenye nafasi yako. Hiyo ndio mzimu. Wewe mzimu uliokamata nafasi yake. Wewe mzimu uliokamata nafasi yake. Wewe mzimu uliokamata nafasi yake. Achia huyo binti, achia huyo mama. Achia huyo mama, achia nafasi yake. Achia nafasi yake, achia vitu vyake ulivyochukua, hivyo unavyomnyang'anya nafasi ya ndoa yake, nafasi ya familia yake, nafasi ya huduma yake. Achia haraka, achia haraka, achia. Ndio, ribo. Mlete huyu mama mwenye nguo nyeusi huyo, mlete hapa. Mlete hapa, naona kuna nafasi. Kuna nafasi zimeshikiliwa za kwake. Raba zaka raba. Rekokopo seke nerepe. Reseke repe seke. Rekoko seke. Rende reme seke. Rekoko seke ndarobo shaka. Nafasi, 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 nafasi. Na huyo mtoto raba shaka. Raba pa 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 pa. Nafasi, nafasi, mwache hapa. Mwache hapa. Raba pa. Inua mkono juu, nafasi. Kuna nafasi imekamata. Hilo agano lilokamata nafasi yake. Achia na hilo agano. Hayo maneno yaliyonenwa alipotungwa mimba. Haya, nafasi yake, achia vitu vyake. Umemchukulia mpaka nafasi ya familia, mpaka nafasi ya ndoa umechukua. Achia nafasi yake, achia nafasi yake. Umempeleka kwenye mateso, umemzalisha kwa damu ya Yesu. Achia, achia nafasi yake. Achia, achia, achia. Mauti, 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 mauti. Hiyo nyota yake, hiyo nyota yake mliokamata. Haya, sikia, Mungu na amtoe, Mungu na amtoe, Mungu na amtoe, Mungu na amtoe. Pambana na nafasi, pambana na nafasi, pambana na nafasi, pambana na nafasi, atolewe kwenye nafasi. Nafasi yake iachiliwe, nafasi yake iachiliwe. Achia nafasi yake, achia nafasi yake, achia nafasi yake, achia nafasi yake. Yule binti pale, raba, rababa, rabababa. Achia nafasi yake, achia nafasi yake, achia nafasi yake. Hilo agano lazima limwachie, hilo agano mliloweka na hiyo pete mliomvalisha, mnaonyang'anya ndoa yake, rabababa, rabababa. Hiyo achia, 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 achia nafasi, achia nafasi, achia nafasi, achia, achia, achia nafasi yake, achia nafasi yake, achia maisha yake, nafsi yake, nafsi yake, nafasi iliyokamatwa, nafasi iliyokamatwa, achiwe, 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 achiwe. Achia nafasi yake, achia maisha yake. Mzimu uliokamata nafasi yake, hiyo nafasi hakuna mamlaka tena ya kushika nafasi yake kwenye ulimwengu wa roho. Kila ulichomnyang'anya saa hii, hiyo ni vita ya nafasi, hiyo ni vita ya nafasi, hiyo ni vita ya nafasi. Nafasi yake imekamatwa, nafasi yake imekamatwa, wamekamata nafasi yake, wamekamata nafasi yake. Damu ya Yesu, achia nafasi yake, achia nafasi yake. Mzimu na hilo jina alilopewa limekamata nafasi yake. Hiyo nafasi atolewe, atolewe, atolewe na hilo gereza walilomfungia, hilo gereza atolewe, atolewe, atolewe. Toa hilo gereza, hilo gereza, hilo gereza huko mlikofungia ufahamu wake, akili yake asiweze kuonekana katikati ya wasichana, na hiyo roho inayopingana ya kwamba huyu hataenda mahali, na ingoa, na ingoa, na ingoa hiyo nafasi mliokamata iachie. Kana raba reseke resente repepeseka rapa. Ninashangaa kuna watu hawaombi, kuna watu hawafanyi chochote, wao wamekaa kwenye kiti. Hao mabinti watatu hapa, waleteni hapa. Hao watatu hao, waleteni hapa. Waleteni hapa. Hao. Harabasaka. Rashandorobosike. Rishonorobosaka. Raboshaka rabasaya. Kaa pale. Kaa pale.